Wake na Hamisa Mobetto. Anko vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Naona umealikwa, umealikika. Nini ambacho umekipenda kwenye iftari ya Wasafi leo?
Lazima ufike. Bwana, kwanza utaratibu mambo yamekwenda vizuri kama ilivyopangwa.
Mimi
Na vitu vilivyokuwepo kwanza watu wamefuata, yani vile vile taratibu zilivyokuwepo ndo zimefanyika.
nimekutambulisha kwa uchache, labda ujitambulishe mwenyewe.
Yeah. Naitwa Anko Mafix, sura ya kazi, MKWE wa Aziz Ki.
Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni ndoa kubwa sana ambayo inazungumzwa East Africa na Afrika nzima, na jinsi ambavyo ilifanyika kwenye ukumbi huu wa Superdome ambapo leo tena mjomba umekuja, lakini tumeona kuna baadhi ya message ambazo zinasemekana ziliandikwa na Rushayna, rafiki wa karibu wa Hamisa Mobetto, wakimzodoa kidogo mume wa Hamisa Mobetto kwa maana ya Aziz Ki. Comment yako ni ipi mjomba, kama nawe umeona?
Comment bwana, siwezi nikalisuka moja kwa moja, ila jambo mimi niseme kwamba ndoa inalindwa na Mwenyezi Mungu. Jambo la ndoa linalindwa na Mwenyezi Mungu. Na kama unakumbuka nilileta ile kanga imeandikwaje? Wambea milioni katika kijiji kimoja, au sio? Kijiji kidogo, wambea milioni. Manake kama itakuwa imetokea hivyo, manake wale milioni wanatokeza sasa. Kwa hiyo kwenye neema unajua kuna vita. Na unajua swala la ndoa ni neema. Sasa mtoto amepata neema, kwa hiyo kupigwa mawe ni zaidi. Atapigwa sana mawe. Ila kubwa yeye asimame na Mungu aangalie ndoa yake inakwenda vipi. Na kizuri zaidi, Hamisa amefundwa. Na ndio maana sio mtu wa kujibujibu. Si umeona hakujibu ovyo yule. Kwa hiyo akiliangalia akiona hili tofauti anaachana nalo. Mada mimi nimesikia nadaiwa kwamba alituma message, lakini sina uhakika. Ila kama lipo, manake tuombe dua Mwenyezi Mungu afanye wepesi ndoa nzuri tu kwamba isiingie mitihani.
Neno lako kwa Rushayna kama ni kweli alituma message ni lipi kama mjomba wake Hamisa Mobetto?
Mimi kama mzazi, kwa sababu Rushayna naye ni mdogo, kwa hiyo kubwa zaidi nachomuomba waishi vizuri, waishi vizuri, maisha yaende vizuri, kwa sababu ni kama ndugu. Unajua sisi Waswahili ni ndugu.
Sawa sawa mjomba.
Kwa hiyo inavyokuja inakawa tofauti na kwa shida sana.
Sawa sawa.
Alafu haina sababu, kwa sababu wenzetu wanaungana kwa nchi tofauti tofauti. Leo wewe ukienda nchi nyingine, wa Nigeria wakikutana wanakuwa lao moja.
Sawa sawa.
Lakini sisi wabongo inakuwa shida, yani inakuwa wachawi sisi wenyewe. Sasa hili sio zuri.
Sawa sawa. Umeumia kiasi gani mkweo kusemwa kwa namna ile? Message uliziona?
Mimi kusema kwake nasikia na naona, lakini nimeziona.
Message uliziona? Wewe umejisikiaje kama mkweo kusemwa kama vile, yani mkweo amesemwa vile, yani kwamba kumbusu yani?
Yani kwamba mimi kwanza sikupendezewa kwa sababu kuna kitu kimoja, Mwenyezi Mungu ndo afundishwi.
Ah.
Mwenyezi Mungu afundishwi kuumba.
Sawa sawa.
Sisi hatujiumbi wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anaumba. Na ukileta jeuri kwa Mungu, Mungu anapiga kiboko, ana kiboko chake.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo kubwa zaidi mimi niseme kwamba Mwenyezi Mungu aelekezi kuumba mtu.
Ah. Sawa sawa.
Yani linalo kwamba lazima ujue kwamba aliyokuumba wewe ndio aliyomuumba mtu mwingine.
Ah. Basi mjomba, shukrani sana.
Shukrani.
Asante.
Wewe maliza na masha kidogo.
Wa mtoto fanya unavyoweza tuonane.
Sawa, haina shida.
Nina mambo mengi, maana yake lazima mjomba inafika lazima.
Ni kweli mjomba wangu.
Unaelewa?
Mustafa Musa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naondoka. Jana.
Naam. Eh bana, tuko na Isa Tambuna, mashallah.
Na masha moja kwa moja.